Bwana MUDDY NGULI, takriban siku mbili zimebakia kuelekea mchezo. Wewe kama mwana Simba, kwanza hali ya pressure, akili ipoje kuelekea mchezo huo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashabiki wote wa Simba kwa jinsi wanavyoishambulia tiketi. Naamini kabisa presha yetu imekuwa ndogo sana sasa hivi kwa sababu tunaamini tunaenda kupata matokeo bila wasiwasi wowote. Tunaamini wachezaji wetu wote, kwanza majeruhi wote kurudi uwanjani, na ni wakati sasa wa kocha wetu Robertinho kwenda kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kwenda kushinda siku ya tarehe 20 mechi hiyo. Siku zilizobakia ni chache na tumejiandaa vizuri na naamini kabisa mashabiki wengi watajitokeza. Ukiangalia mpaka sasa hivi 89% tiketi tayari zimeshatembea. Kwa hiyo naamini kabisa imebakia asilimia ndogo sana, tunaenda kuujaza uwanja na tunaenda kustajabisha umma. Simba ni Simba aina gani inaenda kucheza tarehe 20.
Yes, wachezaji wengi ambao wamewazungumzia ambao walikuwa majeruhi wamerejea ndani ya kikosi, ila wengi wao hawajapata muda wa kucheza isipokuwa Henock Inonga Baka jana amepata nafasi kwenye timu ya taifa. Unadhani kuna kichochote ambacho anaweza kuongeza kwenye timu?
Mimi naamini mchezaji yoyote kuto kukosa mechi fitness si sababu sana. Na ukimzungumzia kama Inonga jana kacheza dakika 90 zote na amekosa mechi karibia ngapi hapa zimepita, lakini kutokana na uwezo aliokuwa nao naamini kabisa anakuja kufanya vitu vikubwa na asilimia kubwa mwalimu Robertinho kumtumia Inonga. Kwa hiyo tunaamini kabisa ukuta wetu utakuwa umekamilika. Mimi naamini katika mechi ya tarehe 20 Simba itakuja kivingine kabisa na tunavyoijua. Na hizi ndo mechi za Simba. Tunaposemaga kila siku, yani Simba anapotaka jambo lake huwa hakuna kizuizi. Na ndio mechi kutaka kujua kwa hilo tarehe 20 njoo utashuhudia kwamba Simba anakuja kivipi yani katika tarehe 20 katika mechi hiyo.
Yes, hiyo kivingine hebu tuambie ni kivipi? Sisi tunataka tuifahamu, hatufahamu. Wewe unafahamu. Hiyo kivipi kivingine ya Simba Sports Club ni ipi kuelekea tarehe 20?
Kwanza nakuelewesha tarehe 20 kuna goli 3 kuendelea. Hiyo kaa nayo. Na baada ya mechi naomba unitafute. Kuna goli 3 kuendelea.
Nimeiweka hiyo akilini.
Kaa nayo. Hawezi kutuzuia. Tumeshakutana naye mechi, tushakutana naye mara 4 mpinzani wetu, sawa? Na mechi zote tumepata matokeo kwetu na yeye amepata matokeo kwao. Lakini tunaenda kuvunja mwiko wa kupata matokeo kwetu na kwao, sawa? Hii tunaenda sisi leo tarehe 20 tunampiga. Tunaenda kwao tunamaliza. Yaani bila wasiwasi. Na maana ya kwamba kwa kikosi cha safari hii nilichokuwa nacho na kwa uwezo wa safari hii tuliokuwa nao wa vikosi, safari hii tuna wachezaji bora na tuna wachezaji wenye spidi kali sana. Sijui umeelewa? Na tuna wachezaji ambao wanatupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo safari hii amekuja, atakuja, atakachokuja kukutana nacho hatatarajia kwamba kishatuzoea katika mechi zilizokuwa zimepita kwamba tulikuwa tunajivuta vuta. Na siku zote huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na mkubwa. Japo mchezo utakuwa mgumu na hawa jamaa wako juu. Lazima tuongee iko kitu na tunaenda, lakini hii nafasi tunaitaka sisi. Yaani kwamba tunaenda kama tunavyokuwa tunaenda kucheza na Mtibwa na Simba. Unaona Simba Mtibwa wanavyojitahidi kwamba wanavyotaka nafasi. Kwa hiyo na sisi tunaenda, yani tunaitaka nafasi aliyokuwa nayo yeye kwamba sisi tupande juu. Ili kwamba kuwafanya kama hawajakosea kutupa nafasi hii. Yaani kwamba walichotupa wamekusudia na sisi tunaitaka hii nafasi.
Yes, Simba mmefanya maandalizi mazuri, lakini pia mmekuwa na historia nzuri mnapokutana na Al Ahly uwanja nyumbani. Wao pia wanajiandaa, mnatarajia nini kutoka kwao?
Na wao wanajitambua. Hawa jamaa wanajitambua, wanatujua vizuri sana. Na ndio maana tulivyoingia tu walipopangiwa Simba tu wakaongeza striker. Yaani kwamba tayari waliokuwa nao walikuwa hawaamini.
Modest kaja kwa sababu ya Simba.
Ndio maana yake. Kwa sababu amesajiliwa muda gani? Ni muda ambao tunakuja kukutana na Simba na wao wakamsajili. Kwa hiyo hii tayari alishaishiria kwamba yeye wanajua kabisa kwamba Simba naenda kukutana naye ni Simba ambaye ananisumbua. Kwa hiyo anaamini kabisa anajua kukutana nacho sio kitu kidogo. Na sisi tumejipanga kwamba usajili tuliofanya safari hii ni kwamba tumemkusudia hata yeye kwamba yoyote ili uweze kuwa mkubwa lazima umpige mkubwa. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo hao tuliopangwa nao tulikuwa tunawahitaji na wamekuja muda mwafaka, na hii tunawaambia hii safari hii wao wenyewe hawapati sare. Wao wenyewe hawatapata sare.
Kipi hicho kinachokuaminisha hilo?
Yaani tumekuja kivingine kwenye huu mchezo. Huu mchezo hebu angalia, wamechukuliwa majiant 8. Sijui umeelewa? Katika Afrika ziko nchi karibia 50 na ngapi sijui.
56.
56. Sawa, Tanzania imo. Sio nafasi ndogo hiyo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo katika 56 yote Timu 8 zimechukuliwa ambao Tanzania Simba Sports Club ndio mmoja wapo katika hizo timu.
Simba sehemu ya kubwa ambayo inaenda
Unaikataaje Simba? Unaikataaje Simba kwa uwezo waliokuwa nao? Na hii sasa kila mshabiki, na ndio maana unaona mashabiki wengi wamejitokeza. Kila mmoja anataka kwenda kuandika historia. Haya mashambuli, haya huu mchezo ni first kuanza.
serikali hii ni kubwa la kitaifa. Kwa hiyo tunashana wana Simba kwamba tukanunue yetu ili tuweze kujaza Mkapa na sisi tuwe sehemu ya
Sijui umeelewa? Na kila mmoja anataka kwenda kuandika historia yake kwamba ameshuhudia mashindano yaliyoanzishwa na mimi nimekuwa mmoja wapo katika kushuhudia mashindano haya. Hivi vitu haviwezi kuja kirahisi na haviwezi kuja hivi kiholela holela.
jua
Na kutaka kujua haviwezi kuja kirahisi rahisi, kuna viongozi washatoka kwenda kuiombea timu nyingine iingizwe si katika mashindano haya, ikashindikana, ikaambiwa bwana,
kwetu. Simba lazima
Timu gani hiyo?
hiyo ndio nakwambia. Sawa bwana, ikaa nalo hilo. Kuna viongozi washatoka kwenda kuiombea timu, akaambiwa bwana, hii timu bado ndogo, hii timu bado iko chini, yatakiwa ijivute juu. Kwa hiyo kaa ukaa navyo. Kwa haya mashindano hayajakuja kirahisi, yamekuja, yani yamekusudiwa. Wenye mpira wenyewe wamekaa huko duniani, wameiona Simba. Sawa, na timu zilizoenda kuombewa zimeshindwa kuchukuliwa kwa sababu hawajafikia kiwango wanachokitaka wao. Simba Sports Club iko juu, imepata nafasi hii. Kwa hiyo sio nafasi ya mchezo mchezo.
Ya, umezungumzia swala la tiketi, mashabiki wengi wamekuwa wakijitokeza kuchukua tiketi. Unadhani mashabiki wanajibu gani kuelekea siku ya tarehe 20 ambao watafurika katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Tunasherehekea, yani tunacho kusudio kwa nalo ni kwenda kuchukua ushindi basi.
mpaka sasa hivi
Na ndio maana mashabiki wote, kila shabiki amekuja na amejitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia, kwanza kujiwekea historia yeye mwenyewe kama mshabiki, pili kuiwekea timu yake historia kwa jinsi alivyochukua nafasi, sijui umeelewa.
asubuhi tiketi zote
Na hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kulizuia katika Simba Sports Club.
Tanzania, issue ni inaenda kuandikwa na dunia, historia ambayo inaenda kuandikwa Afrika, kwamba hili jambo linakukata vipi, kwa
Bwana MUDDY NGULI, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu watangazaji, na tunawapongeza kwa mnavyojitokeza, jinsi mnavyozidi kuipaisha Simba, kwa sababu bila nyie Simba haiwezi kupaa.
sababu hata ukisema ulisubiria lije mwakani timu yako itakuwepo, maana yake kwamba itakuwa tayari kuna watu walishashuhudia, kuna watu tayari walishaandika historia.
Bila nyie duniani huko wanawategemea nyie ili waweze kupata wanachokihitaji katika sports ya Simba Sports Club.
So unapaswa kukata tiketi, kata tiketi yako kwa wingi ili tukutane Benjamin William Mkapa.
Kwa hiyo tunawapongeza na nyie waandishi wa habari kwa kujitokeza kwenu na kwa kuifanya Simba izidi kuwa kubwa. Pongezi pia kwenu, mnastahili hata nyie kuwa wakubwa kama Simba Sports Club.
Bwana MUDDY NGULI, kabla hujaondoka usisahau baada ya mechi una ahadi mimi na wewe
Sio kwenye maendeleo pingamizi.
Hii ahadi ninayokupa na kuhakikishia goli 3 zinapigwa taifa.
Unapozidi kupata mafanikio lazima wanaibuka watu
mbele ya kamera za Simba Fans TV.
Hii ndo kamera yangu na naikubali na nakwambia hivi nitaitafuta mimi mwenyewe. Bwana, zile goli 3 zipo hazipo, na kuhakikishia hautaamini.
Shukrani sana. Shukrani sana MUDDY NGULI.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.